Leo tunajifunza kichwa cha somo kinachosema kizazi cha wanawake wasiotawalika kinaongezeka. Kizazi cha wanawake wasiotawalika kinaongezeka. Hii ni sehemu ya kwanza. Wewe nitangulie kusema kwa sababu ukishagusa mwanamke, usipogusa mwanaume hapo hapo unaanza kuonekana mkorofi. Kwa naomba nimseme na mwanaume hapo hapo kabisa, nisamee. Wiki ijayo tutajifunza somo kama hilo hilo kwa upande wa wanaume. Kwa hiyo mizani sawia. Na ikimpendeza Bwana tunaweza kufundisha pia kizazi cha watoto ambao wanaweza kawa ni wa kike wa kiume. Sio mbaya tukisoma masomo kama haya. Kwa hiyo leo tunasoma sehemu ya kwanza, wiki ijayo sehemu ya pili iko kabisa. Na actually naweza nikwambia kichwa chake. Kichwa cha somo la pili, somo la wiki ijayo kinasema kizazi cha wanaume imara, shupavu kinapotea. Tunabaki na vidume dume wanaume, wanasema wanaume kama mabinti. Ni kibaya sana. Kizazi kichafu kabisa. Na actually kama nisingekuwa nimejipanga vizuri, ningejipanga vizuri ningeanza na hilo somo la kwanza. Hilo la wiki ijayo litakiwa lianze leo, lakini ngoja iwe hivyo. Amen. Hem, tufungue katika kitabu cha Mwanzo kwa maandiko, Mwanzo mlango ule wa 3. Twende haraka haraka kwa sababu maandiko ni mengi. So ukishagusa ya mambo lazima utakuta maandiko ni mengi kwa kweli. Ukimwambia mtu ahubiri somo kama ile, atakwambia kwenye Biblia havimo. Wewe ukienda kuhubiri unakuta mistari inakuwa mingi mpaka unaanza sasa kutafuta namna ya kupunguza. Mstari wa 16 anasema hivi, Mwanzo 3:16 anasema. Anayesema ni nani kwenye Mwanzo 3:16? Ni Bwana Mungu Jehova. Anasema akamwambia mwanamke, hakika nitakuzidisha uchungu wako na kuzaa kwako, kwa utungu utazaa watoto na tamaa yako itakuwa juu ya mmeo naye atakutawala. Mungu, kazi ya Mungu ni kamilifu. Kwa hiyo unasema kwamba mbona kama Mungu anasema Mungu kama mbaya. Hapana. Kila kazi ya Mungu ni safi.
Amina.
Ana vitu vingi amevisema. Kwanza kizazi cha wanawake wanaojifungua kwa wanaopitia uchungu wa kawaida nacho kinaondoka vile vile, si hakipo. Anamwambia mimi ikikaribia wiki si 40 mimi naenda kwenye wiki ya 38 na nusu. Tena nitangulia watanipiga kisu. Sitaki. Unabishana na Mungu.
Amina.
Hilo sio alikuwa somo la leo, nitalihubiri siku nyingine. Lakini tuje kwenye atakutawala. Nakwambia kwa macho yangu mimi, hata mimi ninayekwambia na wewe unayenisikiliza, unaweza ukaona kama hili ni neno baya, Mungu kaongea vibaya. Mungu hajawahi kuongea vibaya.
Amina.
Alisema mwanamke, mwanaume ama ni baba yako, kama ni binti ama ni mmeo, kama ni mwanamke umeolewa, Mungu amekupa ndoa kwa neema, anatakiwa kutawale. Ni Mungu alisema. Leo hii kuna movement. Kuna Kiswahili chake ni nini movement? Nitafutie wakati mnata. Movement ni kama
Maneno. Maneno. Maneno.
mwenendo au vitu kama hivyo. Au msukumo fulani vyovyote vile. Lakini kuna neno fulani maalum la Kiswahili nimelikosa. Nitalisema. Inaitwa feminism. Ambayo ongeza kutafsiri japo ni tofauti kidogo, inaitwa haki za wanawake. Na haki za wanawake ukichunguza, leo sifundishi haki za wanawake. Na wiki ijayo nitakuwa sifundishi haki za wanaume. Nasikia na wanaume nao siku hizi tena sisi tuna na siku yetu. Mnaanza mnavali, mnapewa namna ya kubeba watoto, mnaanza kucheza nani. By the way hilo inabidi nije nihubiri hilo. Mnafundishwa namna ya kubeba watoto, watoto wanakosokosa kuanguka, mnaonekana mlivyo matahira wanaume na nini. Upuzi! Naomba leo mniruhusu niongee kidogo kwa ukali kwa sababu dhambi inakemewa.
Amina.
Wanaume eti ana okay, nisiliguse ile somo nitalifundisha wiki ijayo. Tuliatuje kwa yeye. Lakini unaposikia hiyo vuguvugu hilo, movement hiyo la feminism, haki za wanawake zinaenda na haki za makundi mengine mpaka huwa zinakutana na nyingine za haki za mashoga. Na vitu yani vinaenda pamoja.
L, G nini nini vinaungana vyote vinaungana vinana. Inatengeneza mwanamke ambaye hatawaliki. Ambaye ukichunguza ni kujaribu kupingana na huu mstari wa Yesu Kristo na sio huu mmoja peke yake. Ni mistari iko mingi kwenye Biblia. By the way, hapa ni baada ya kosa kufanyika, lakini wewe mwambie Mungu hafanyi kazi kutokana na makosa ya wanadamu. Hawezi akasema kwamba nenda kutengeneza. Mungu mpango wake umekamilika tangia mapema. Hebu tuangalie hata kabla kosa halijafanyika. Maana hapa ni baada ya Adamu na Eva na nyoka wote kila mtu anapigwa. By the way, na mwanaume mbele kidogo mstari wa 19 anaambiwa utakula kwa jasho. Kizazi cha wale wanaume ambao sio mwanaume shupavu ndiye anakula kwa jasho. Mwanaume anayetaka kulishwa lishwa, kubeba bembelezwa bembelezwa. Na mambo mengine haya masomo ukitaka kuyahubiri vizuri natakiwa uyahubiri mbele na nyuma. Yaani hapo hapo. Lakini ngoja tutulie upande mmoja wiki ijayo tuende upande wa pili. Nani upande? Hem tusome hata kama Mungu angekuwa hajaingia na ghadhabu yake na adhabu yake. Tusome mlango wa pili mstari wa 18. Hapo hakujatokea kosa, bado ni Edeni tamu kabisa mpya, takatifu. Mstari wa 18 anasema Bwana, mlango wa pili Mwanzo. Mstari wa 18. Bwana Mungu akasema, si vema huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Ukiangalia hoja ni ile ile. Msaidizi ni mtu ambaye anaenenda kulingana na ulivyomuelekeza. Bwana nisaidie niletee hapa. Hivyo hujawahi kuona mtu mafundi wanavyojenga nyumba? Unakuta kuna fundi ndiye mwenye plan. Tunaweka tofali hivi, tunakata hili, tunaweka, alafu anamwambia ana fundi msaidizi wake. Na bei zao mara nyingi hazilingani malipo. Lakini wewe nikwambie, nitangulie kusema ieleweke. Mwanaume na mwanamke wana thamani sawa mbele za Mungu aliyewaumba. Kitu ambacho ni tofauti ni malengo na makusudi yao kuwepo hapa duniani. Ngoja niulize. Mtu akikwambia kwamba chagua upoteze jicho la kulia au la kushoto, utasema kuna moja ni muhimu kuliko jingine? Yote ni sawa, si ndio? Lakini je, yote yako upande mmoja? Kila mmoja lina kazi yake. Sasa dunia inachofanya, na sio dunia, shetani aliyoko nyuma yao. Lakini movement ya vitu inaitwa feminism, hakuna architect mwingine, hakuna mwenye kuumba hiyo kitu ambaye sio shetani, kama alivyo muongoza Hawa na Eva na Adamu kumkaidi Mungu tangia mwanzo, ndivyo hivyo anavyofanya hata leo. Nani yuko pamoja na mimi? Kwa hiyo nimetangulia kusema mapema kabisa. Huu ni mstari ninaweka ni Galatia 3:28 na sehemu nyingine hata kwenye Wakorintho wa pili mlango wa 6 tulikuwa pale hivi karibuni, anasema nanyi mtakuwa kwangu wana wa kike na wa kiume na wahitaji wote ni muhimu kwangu. Wakorintho wa pili mlango wa 6. Mungu anasema ni kama vile ambavyo wewe ni mzazi, huwezi kusema kwamba unatamani nipate wavulana tu au nipate wasichana tu. Wote ni muhimu sawa sawa kwako. Nani kwa pamoja na mimi? Lakini Mungu akiamua akakupa Hawa peke yake, shukuru. Akiamua akakupa Adamu peke yake, akakupa wasichana peke yake, wavulana, shukuru, hiyo ni la Mungu nalo. Kwa hiyo kwa kutangulia kusema kwamba huyu ni mtawala wa huyu hakumaanishi kwamba huyu ni muhimu kuliko huyu au huyu ni smart kuliko huyu. Kuna maeneo mengi kabisa ninayajua. Ukiniweka sambamba na binti yangu hata niliyemzaa, hata mke au mama, hata mwanamke yote atanizidi vitu vingi kabisa, kwa sababu sio eneo ambalo Mungu ameniumba kama mwanaume akanipa superiority au ukubwa. Lakini bado amenipa sauti kubwa ya kutawala.
Ndiyo.
Haiondoi ukweli.
Amen.
Hata kama siwezi. Kwani wewe nikuulize, mtu anayetawala Tanzania si rais?
Ndiyo.
Kwani rais unaweza ukasema anaweza kila kitu? Utaugua uende kwa rais umwambie mheshimiwa rais nichome na sindano, sasa atakupeleka kwa daktari. Daktari ataonekana ni tena wakati mwingine marais anaweza kafika kwa daktari ukuta amenywea anasema jamani hii Hizi procedure zote zinafanyika, kumbe ndio kiongozi wao, lakini kwa sababu pale wanamzidi ujuzi, sio eneo lake. Lakini je, inamuondoa? Si ndio atasema nataka madaktari wote mfanye hivi, mwende hivi, mwende hivi, lakini wanamzidi. Si ndio? Tuelewe.
Amina.
Kizazi cha wanawake wasiotawalika kinaongezeka. Kinazidi.
Ndio.
Na tutakuja kuona vipengele, nitangulia kusema tutakuwa na vipengele vitano na kipengele kimoja hapo kinasema madhara yake ni ya wote.
Amina.
Unaweza kusema hatutawaliki sasa. Safi, actually na sita na unapigwa vile vile. Matokeo yake ni yale. Ni mtego unaokula waliomo na wasiokuwemo.
Amina.
Hata mtoto mchanga mdogo kama yule naye atapata mapigo yake. Kila mtu anakula urefu wa kamba la matatizo yake.
Amina.
Ndiyo. Kizazi cha wanawake wasiotawalika. Hem, tuende katika kitabu cha hiki kizazi hakikuanza leo. Sema kinaongezeka. So ukisema kitu kuongezeka maana yake kilikuwepo lakini idadi inazidi. Hem, tuende katika kitabu cha Isaya mlango ule wa 4 mstari ambao watu kuna midume fulani ya kipuuzi inapenda sana huu mstari. Hivi hiki kizazi kitafika lini mzee? Kilishafika na uko unakula matunda yake, hujui tu. Maana mtu usipojua basi. Isaya 4:1 anasema, watoto mnanisikia labda ni mtoto wa kike na wa kiume. Wewe wame somo likihubiriwa kwa wanawake linawahusu wanaume 50% vile vile. Kwa 50. Somo likihubiriwa wanaume linakuwa inahusu na wanawake asilimia nyingine 50 vile vile. Nani kwa pamoja na mimi? Hem, tusome kitabu cha Isaya mlango ule wa 4 mstari wa kwanza anasema hivi. Na siku hiyo, ngeweza kusema siku hizo nyakati, sio siku moja kwamba ni Jumatatu tu, hapana, ni nyakati. Na siku hiyo wanawake saba watamshika mtu mume mmoja wakisema, tutakula chakula chetu na kuvaa nguo zetu wenyewe, lakini tuitwe tu kwa jina lako. Utuondolee aibu yetu. Hiki ni kizazi cha wanawake ambao hawatawaliki. Wana nyumba zao, wana chakula chao, wana kazi zao, wanachotaka tu wapate mtoto alafu ajulikane kuna mwanaume fulani ambaye anamhusu, lakini hawezi kawa chini ya mamlaka yake. Ndicho kilichoandikwa. Hakuna neno geni. Hakuna jambo jipya chini ya jua. Amen.
Amina.
Tunaona hicho kizazi kipo hakipo. Tupige kura. Hata najua matokeo ya kura. Kipo. Zamani mapenzi ya Mungu ilitakiwa chakula hiki kitokane na hawa wawili pamoja, na hasa kikiletwa na huyu baba. Lakini anasema chakula sihitaji, nyumba usini. Mimi tu nataka ni watoto wangu wapate jina. Maana hawezi akatoka akasema mtoto wake wa kwanza anaitwa nani? Anaitwa labda Emmanuel, baba mama yake Emmanuel Rosemary. Lazima tafute sehemu ambapo baba yupo. Jina la baba Amina.
Amina.
Ndivyo ilivyo. Anatafuta sehemu ya jina lake litamkwe tu. Maana akisema mtoto anaitwa Emmanuel, ubini wake Rosemary. Kizazi cha wanawake wasiotawalika. Sasa ni nani wa kushutumiwa? Wewe ambao wa kushutumiwa ni nani, ni mtaje? Ni mimi mwenyewe na wewe mwenyewe, kila mtu na nafasi yake.
Amina.
Baadaye tunatafuta kosa la wote. Lakini kuna makundi mengi ya kushutumiwa mengi tu. Kwa mfano tuanze na wahubiri wenye madhabahu yao. Ndio wa kwanza kuhubiri uongo wa namna hiyo. Ndio wa kwanza kuhubiri uongo. Lakini hatimaye mwenye kubeba Dhamana na kukosea ni yule mwenye kulitenda mwenyewe. Kwa lugha nyingine, nikijua hii kweli nisikosee. Ukijua hii kweli, usikosee na wewe. Hata kama aliyekosea ni yule aliyekuwa ana ile jamii iliyopotoshwa. Wewe mwambie makosa mengi hata ya kisiasa, hata ya namna gani kwenye nchi, haki inapoondoka, kosa sio watawala, kosa la kwanza ni hawa waliopewa madhabahu. Sasa sheria ya Bwana ni kamilifu, inatokea kwenye madhabahu ya Bwana. Na niko pamoja naweza kuhubiri na mimi sambamba huu kweli.
Amina.
Unabaki peke yako. Na ninyi tunaokubaliana mkasema amina. Basi. Labda na watu wawili watatu wanaotufuatia kutokea mbali. Au wengi vile vile wao. Kwa hiyo tunaona watu wengine akisikia huo mstari anasema haya, kumbe sina majukumu bwana. Hivi huu mstari Isaya nisha kusikia mivulana vijana wapo unaona huu mstari wanawake wanakutafuta wako saba. Alafu huhangaiki nao yani itakuja lini mbona ilishapita hii inaendelea. Hujui tu kuna angamia. Leo hii wanaume unayemkuta na hama kutoka nyumba mpaka nyumba. Alipopokelewa ndo anaweka begi. Akifika kwa mwanamke huyu bado wako kwenye madanganyano mengi mengi tu ya moto moto, anatuliza pale. Si kesho akitupiwa mzigo wake anabeba. Kama kienda na boda boda sijui kama kienda na bajaji atajitusha kichwani anaenda kutafuta sehemu nyingine. Vijana wanaolelewa. Kwanza ni kutokana na jina la kijana, huyo ni tahira fulani linalolelewa. Kumuita kijana ni kumheshimu. Amin. Na inaonekana ni sifa. Ah, ndio sio? Inaongelewa mitandaoni na akitokeza kijiweni wanamuona kidume katokea, ni kijike kimetokea. Ameshaolewa. Lakini anaonekana kidume. Mwingine mpaka anapewa na gari, anatembelea. Sasa hiyo tuiona wiki ijayo. Hiyo ni kosa la kwa upande wa mwanaume. Ukisoma katika kitabu cha Mithali mlango ule wa 7, kizazi cha wanawake wasiotawaliwa kinachoongezeka. Mithali 7:10 na 12 anasema hivi, Mithali 7:10 12 anasema hivi. Mithali. Mithali 7:10 12 anasema hivi. Natazama mwanamke akamkuta ana mavazi ya kikahaba. By the way, hivi vitu vinaenda sambamba na ongezeko la ukahaba. Ana mavazi ya kikahaba, mwerevu wa moyo, ana kelele na ukaidi, miguu yake haikai nyumbani mwake. Wewe mwanamke asiyekaa nyumbani mwake hawezi atawaliki.
Amina.
Nani anaweza kusema kwamba nimekosea nukta moja?
Hapana.
Ni I'm 100% proper. Right. Mara yu katika, sina maana kwamba haishi mle amefungiwa kamba, hapana. Lakini sehemu kubwa ya mipango yake iko pale nyumbani mwake. Ana mavazi ya kahaba, mwerevu wa moyo, ana kelele na ukaidi. Idadi ya wanawake wenye wakaidi, wenye kelele inaongezeka.
Amina.
Ndio sio? Wewe mimi baadaye tutakuja kuona katika vipengele vijavyo huko mbele. Kwenye somo la leo. Huwezi ukamesa na mipango ya Mungu ukabaki salama. Tutaona. Mungu amepanga hivi, amepanga hivi, anasema okay, kwa muda atakuacha, lakini ataleta ghadhabu yake. Mungu unaweza kutoka ukanionea mimi au nikamwonea mtu. Sasa unajua hana, labda ni yuko peke yake, hana nguvu, hana nini, lakini huwezi kumfanya mbele za Mungu. Mungu hana nguvu. Analipa. Kwa hiyo mimi nafikiri bora tukae sawa sawa na mapenzi ya Mungu.
Amina.
Kwa hiyo unaona kwamba hiyo ndio, ngoja niulize. Nisome tena Mithali 7:10. Anatazama mwanamke akamkuta ana mavazi sasa hivi mwanamke anayotengenezwa na dunia. Si ndo huyu tunayemsoma, si ndo typical? Ndo prototype. Ndo mfano halisi. Ni aliyevaa kikahaba kahaba. Na mavazi ya kikahaba, ni mwerevu. Yani huyo huyo utamkuta anajua kila kitu. Anajua sheria, anajua biashara, anajua kila kitu. Alafu anaweza akakuingiza kingi kirahisi. Mwerevu wa moyo, ana mavazi ya kahaba, mwerevu wa moyo, ana kelele na ukaidi. Ana kelele. Miguu yake haikai nyumbani mwake, mara yuko katika njia kuu, mara viwanjani, na yeye huotea kwenye pembe za kila njia. Kwa hiyo binti anayetoka chuo kikuu kama hajaguswa na neno la Mungu, miongoni atafundishwa fani. Atatoka naye anaijua vizuri kabisa. Lakini atatoka akiwa mwanamke wa namna hii, wa viwanjani. Amen.
Amina.
Amen, amen, amen. Ngoja tuimbe kidogo. Sawa. Wewe ukweli huo. Mbona kama sio nzuri? Wewe mwambie. Yesu anasema mimi sikuja duniani kuleta amani. Nimekuja kuleta kutupa moto.
Amina.
Mbona hili neno kama limekaa kimoto moto, ni la Yesu. Sasa amesema, alisema mimi jamani nimekuja kuwaletea amani kwenye hii dunia nzima. Anasema mimi nimekuja kutupa moto na ninachosubiri tu nione umesha waka niondoke zangu. Wewe mwambie moto wa Yesu uliwaka na unawaka mpaka leo.
Amina.
Amen. Ngoja tusome kutoka katika vipengele kadhaa. Kipengele cha kwanza kinasema, hii nitaenda haraka sana. Familia yenye mwanaume kiongozi ni mapenzi ya Mungu familia kuwa na mwanaume ambaye ni kiongozi. Anaweza kawa ni baba kwa wale watoto. Na akiwa baba kwa wale watoto basi atakuwa ni mume kwa yule mke ndani ya ile nyumba. Ni mapenzi ya Mungu. Leo hii vitu vinaitwa single mother family. Hata single father family vinashamiri na vinatafutwa, vingine vinatafutwa mahakamani, vingine vinatafutwa popote pale vinapatikana. Lakini sio mapenzi. Sio mapenzi ya Mungu. Biblia inasema katika kitabu, nitaenda haraka haraka. Korinto wa kwanza 11:3 Biblia inasema hivi. Korinto wa kwanza 11:3 anasema hivi. Nitaenda haraka kweli kweli, mistari ni mingi na sitaki somo kuligawa mara mbili kwa sababu wiki ijayo nitaongea na sisi madume pia. Korinto wa kwanza 11:3 anasema hivi. Lakini nataka mjue ya kuwa kichwa cha mwanamume ni Kristo. By the way, miongoni mwa vitu vitakavyokuwa shida wiki ijayo ni mwanamume asiyetaka Kristo kuwa kichwa chake. Yeye kichwa chake ni mpira, ni pombe, ni tamaa nyingine nyingine na kazi zake na vyeo vyake na siasa na uchaguzi wa 2025 na wa 2000 vyovyote vile. Lakini anasema lakini nataka mjue ya kuwa kichwa cha kila mwanamume ni Kristo na kichwa cha kila mwanamke ni mwanamume. Kundo kutawala. Mimi nikiwa mwanamume mzuri anatakiwa Kristo anitawale. Kwa mwanamke mzuri natakiwa utawaliwe na mwanaume fulani. Kama ni binti utawaliwe na baba yako. Kama ni mke utawaliwe na mume. Na wakati mwingine kama ni mjane utawaliwe na mwanao wa kiume ambaye anakulea. Kama unaye. Bado kila sehemu lazima kuna. Mungu hatatuacha hivi hivi. Kwa hiyo tunaona power structure, muundo wa nani awe nani. Na je, hivi wewe niulize, Kristo akinitawala ndo amenibebesha jiwe ananitesa? Ananitengenezea njia, ananirahisishia maisha. Mwanamke ambaye mume wake anamtawala anamrahisishia mwepesi wa maisha. Kweli kabisa, unless awe sio mwanaume wa kweli. Sasa aliyepanga ni Mungu, ni Kristo.
Efeso 5:22 Biblia inasema tuko tunaangalia, je, ndicho dunia inachotengeneza? Ndivyo vyuo vinatengeneza na shule na sekondari? Hazitengenezi hicho, zinatengeneza huyu wa viwanjani. Ngoja nikwambie, sijasema wewe mtoto usiende ukasoma shule, wewe ni binti, lakini unaweza ukasoma shule bado ukamtii Mungu. Ndiyo sio? Ndiyo. Ndiyo. Wa Efeso 5:22 anasema hivi. Wiki ijayo nitangulie kutoa kuomba radhi. Wiki ijayo tutasoma Efeso 5:25. Tutakuwa tunamwangalia mwanaume. Enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu. Hapo maana yake kuna kiongozi hapo jamani. Kwa maana mume ni kichwa cha mkewe kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa. Wewe mistari kama hii haiwezi kusoma kwenye makanisa. Taonekana imepishana na falsafa ya dunia, kwa hiyo inawekwa gizani. Wewe kwambia sisi tutawekwa kwenye nuru. Yesu anasema chochote nitakachowaambia chini ya dari pandeni juu ya dari mkiseme.
Amina.
Kisemee wazi, sema wazi wazi. Ni Kristo aliyotutuma. Kama wakichukia ndio. Wakichukia sana mpaka si hata pua itoe jasho. Kama amechukia sana. Na macho yake mekundu. Unasema ni akina nani? Mtu yote ambaye dunia na shetani vinamvuvia kila itwapo leo. Ni falsafa ya njia kuu ya dunia hii. Nani mwenye kusikia maneno?
Amina.
Kama vile kumtii Kristo, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. Ni kiongozi ndio anatu. Anasema lakini kama vile kanisa limtiivyo Kristo, vivyo hivyo wake nao wawatii waume zao katika kila jambo.
Amina.
Niambie, mfumo wa mwanamke anayeandaliwa na dunia hauendani na hii mistari ya Kristo. Period. Havikubaliani hata kidogo. Sasa wewe chagua kusuka au kunyoa. Kama kunyoa, mimi ningekushauri uchague iliyo kweli. Na moyo wako kubaliana. Na matendo yako yaenende. Lengo la kusoma somo hili sio kusema kwamba matatizo yako pale yako ndio. Hiyo ndio lengo la kwanza. La pili, tusiwe sehemu ya yale matatizo. Tubadilike. Si ndio? Inasema katika kitabu cha Hesabu, sina muda wa kwenda huko. Hesabu mlango wa 30, sio mstari wa 3 mpaka wa 5, mstari wa 12, nitaeleza hoja, ni maandiko mengi lakini nitaeleza. Anasema kama kuna binti yuko kwenye nyumba ya baba yake, akaenda akafanya labda maagano au akatoa kitu fulani kwamba nitamtolea Bwana kitu fulani, akatoa nadhiri. Labda Mungu akinitendea hiki. Zamani walikuwa wanatoa maagano na nadhiri kama hizo. Anasema Mungu nitampa, labda nitatoa mbuzi, nitafanya nini. Halafu huyo ni binti. Baba yake akasikia hizo habari. Alafu akamwacha. Anasema hiyo nadhiri itasimama kwa sababu baba hajabadilisha. Lakini ikitokea huyo ni binti ambaye hajaolewa. Lakini ikitokea baba akasikia kwamba binti yake ametoa nadhiri, ni kama amesema kwamba labda nimeenda nimekopa sehemu, anaweza kaenda kabatilisha ule mkopo. Kwa sababu ni kiongozi. Au amechagua kitu fulani anaweza kabatilisha. Kwa hiyo hapo kuna maamuzi ya mtu wa pili. Na anasema kama ni mwanamke ameolewa, labda ametoka. Leo yuko na wanawake anaweza katoka kaenda akakopea nyumba. Kikoba. Baadaye unashtukia Majembe Action Mart wameshatia timu, mnaanza kufanya nini? Kubeba magodoro yaliyochoka. Maana vitu vya ndani sijui kwa nini siku kwa kuhama hata vipya vinazeeka siku hivi. Huwezi kuona mtu amehama na vitu vipya. Vyote vinachakaa. Ushakuona? Vikiwa nyumbani safi, makochi safi. Ngoja aanza kupisha wenye nyumba walionunua. Vyote vinachakaa. Sijajua sababu nini. Nitafanya utafiti. Atakayepata majibu anisaidie na mimi sijajua. Oh no, turudi kwenye fact. Anasema kama niko kwenye hiyo ni Hesabu mlango wa 30 mistari ya pili kuendelea mpaka 16 pale. Anasema kama huyo ni binti akiwa nyumbani kwa baba yake, kwamba maamuzi atakayofanya na maagano baba yake anao uwezo wa kuyabatilisha Au kuyaruhusu yakasimama. Maana ni kiongozi pale. Anasema kama ni mwanamke naye akaenda akatoa nadhiri, alafu mume wake akawa akasikia. Zile nadhiri akaziruhusu zikaendelea, anasema basi itaendelea. Maana yake amepata kibali, amepata approval. Lakini ikitokea mume wake akasema kwamba hizi nadhiri mimi sizitaki, zile nadhiri zinafutwa. Maana kwamba kuna uongozi, uongozi umetoka kwa baba umehamia kwa. Ndio sababu unajua mtu anayekuongoza vile vile ni mtu ambaye anatangulia kwenye hatari kabla yako. Wewe mwambie leo hii kitokea kuna nchi ikavamiwa, naomba Mungu isivamiwe, tuwe salama milele.
Amina.
Watu watakao pelekwa mbele kwenda kuuawa kabla sio wanawake, ni wanaume.
Ndiyo.
Ndio maana yake ndio upande wa pili wa shilingi. Ndiye kiongozi. Atangulie mbele. Kwa hiyo unaona kwamba ni mapenzi ya Mungu familia iwe ama ni baba ama ni mume, lakini Biblia inasema sehemu fulani katika kitabu cha Marko mlango wa 3 mstari wa 27, wana utumia mstari pia. Anasema hivi, sikuwa nimeupanga lakini upo. Anasema ukitaka kwenda kuiteka nyumba au mji au eneo, unaanza unatafuta yule mwenye nguvu wa pale. Unapambana naye, ukishamweka chini ya ulinzi, huku kwingine unaingia kizembe kirahisi rahisi, ndio sio?
Ndiyo.
Vile vile shetani akitaka kuiteka familia, akataka kuteka watoto, akataka kumteka mke, ataenda amfunge mikono huyo mwanaume, amtoe kwenye nafasi ya uongozi, alafu atapiga, ataingiza ushoga, ataingiza ulevi, ataingiza kutembea usiku, atafanya nini? Kwa sababu mwenye kile kichwa hakipo.
Amina.
Ndipo kuruhusu taraka kizembe. Mtu anaamka asubuhi anasema nimekuja, hey, hamjambo mheshimiwa nataka taraka. Sababu basi tu. Basi tu. Staki. Haikuwa hivyo, Biblia haijasema hivyo tangia mwanzo. Kwa hiyo kwa sababu shetani ameamua kuipindua dunia. Jamani, haya mambo tunasema kana kwamba tunatania. Kana kwamba hatusemi kweli, kana kwamba tunaongea vitu vidogo, lakini tutakuja kuona sehemu ya mwisho madhara yake ni kwa wote. Kwa wote.
Amina.
Amen.
Amina.
Hivi ngoja niwaulizeni. Labda tusaidiane kuhubiri. Ni kitu gani ambacho labda ni mwanamke. Sasa wewe 80% ya taraka zinazotafutwa, zinazotengenezwa zinadaiwa na wanawake. Kwa sababu uhuru. 80% utafiti uko clear. Dunia nzima na hapa Tanzania 80%. Ni sababu ipi ambayo nasema kwamba natakiwa huyu mwanaume ni dai taraka yangu ni pale anapokuwa amekufanya nini? Kulingana na Biblia au kulingana na uhalisia wa mapenzi ya Mungu. Mwingine sababu kuwa mapenzi yamechuja. Hatupendani tena. Simple like that. Sikia maneno. Hiyo ni nini? Sio kitu kingine. Nyuma yake ni mtu asiyetaka kutawaliwa au anayetaka kupingana na Mwanzo 3:16 na Mwanzo 2:18 na mapenzi ya Mungu. Nimesikia maneno. Uyapende usiyapende, mengine hata mimi mwenyewe sio kama nayapenda. Unafikiri naongea maneno nayapenda peke yake? Sio. Nasema kwa sababu Mungu kasa. Hoja ya pili nasema tumeona hoja ya kwanza familia, Mungu ni mapenzi ya Mungu, familia yenye baba au mwenye mwanaume ama baba mume ambaye ndiyo kiongozi wa ile familia. Ambavyo sivyo uhuru wa mataraka, uhuru wa makazi. Binti anaweza katoka ndani ya nyumba ya babake na mamake akasema naenda kukaa peke yangu unapota. Na vyovyote vile, it's okay. Nimechoka. Na hakuna consequences, hakuna matokeo mabaya. Kuna matokeo mabaya zaidi baadaye. Hoja ya pili nasema dunia inaandaa mwanamke mtawala. Achana kutawaliwa, yani inamgeuza inakuwa kutoka kwa mtawaliwa mwenye kuongozwa inamtengeneza awe mtawala. Twende katika kitabu cha Isaya mlango wa 3 mstari wa 12. Biblia inasema hivi. Isaya tulikuwa 4 mwanzo hapo zamani awali leo. Lakini twende sasa katika mlango wangapi wa 3.
Biblia inasema, msikiliza kama Mungu aliona au alikuwa hajaona. Mniambie kama kuna jambo linampata Mungu by surprise. Isaya imeandikwa miaka mingi sana. Watu wanaamini kwamba iliandikwa miaka 700 kama 700 hivi, kama 750 kabla Kristo hajaja duniani katika mwili. Zamani sana. Baadaye ukitoka hapo kwenda miaka 2000 hivi na kitu, ongelea kama miaka 3000 hivi. Mungu aliyaona haya. Leo tunayaona. Mstari wa 12 anasema hivi, Isaya 3:12 anasema, katika habari za watu wangu, watoto ndio wanaowaonea na wanawake ndio wanaowatawala. Enyi watu wangu na wakuongozao, wakukosesha, waiharibu njia ya mapito yako. Mungu amependezwa na hawa watawala. Wanawake wanaowatawala. Hajampendeza Mungu. Hiyo ni kwenye ngazi ya familia, kwenye ngazi yote. Sio mapenzi ya Mungu. Lakini anasema mko kwenye makosa mnapotoka.
Amina.
Na ama neno yanaweza asipendezwe na watu wengi, asiwapendezwe watu wengi, lakini yanampendeza Mungu. Mimi yananipendeza weje? I don't know. Lakini nafikiria yanapendeza. Si kama umesikia kwamba huu mstari unajibu hoja tunayoona kichwa cha somo la leo. Wanawake ndio wanaowatawala na watoto. Wewe kwambie ukishakuwa na wanawake wanaotawala utakuwa na watoto wasio na discipline, utaona na ndio watakuwa wenye kuwaonea watu.
Ndiyo.
Ah, ndio sio?
Ndiyo.
Twende katika kitabu cha Timotheo. Tuko tunaangalia dunia inaandaa mwanamke sio mwenye kutawaliwa kulingana na mapenzi ya Mungu, ni yule mwenye kutawala yeye mwenyewe. Biblia inasema okay, wanawake walikuwa wanatawala nini? Akina Jezebel wakati wa Ahabu au Jezebel kwenye Ufunuo kwenye kanisa la Thyatira. Ni kanisa la 4 kwenye kitabu ya Ufunuo 3:18 nadhani. Biblia inasema katika Timotheo wa kwanza mlango wa pili mstari ule wa 12 anasema hivi. Hapa naongelea katika context ya kanisa ambayo ndio context ya kifamilia hata ya kijamii. Mstari wa 12 anasema simpi mwanamke ruhusa ya kufundisha wala kumtawala mwanamume bali awe katika utulivu. Haikuwa mapenzi ya Mungu. Lakini mwana dunia inaenda. Nakwambia kazi ya dunia ni kupishana na mapenzi ya Mungu as much possible. Yaani kwa mfano Mungu akisema vitu 100 kwamba viwe hivi, dunia ikifanikiwa ikapata vitu 99 au 100 kabisa, imefanikiwa kwa malengo yake. Asilimia zote. Nani yuko pamoja na neno hili?
Amina.
Korinto wa kwanza sitafungua pale 14:34 anasema hivi, wanawake na wanyamaze katika kanisa. Mtu anaye mimi nikienda kwenye mkutano hivi wewe mimi si mwanaume na anasema mwanaume ndo mtawala, si ndio? Kuna watu wangapi ambao wako juu yangu katika utawala kwenye hii dunia? Si ni wengi? Kwani inanifanya nijisikia kufa kufa kila siku?
Hapana.
Kwani tawala tu mimi, yani hata mjumbe ananitawala. Anaweza kaja hapa akasema hapo unadaiwa 3,000 za mtaani za kufanya kitu nikalipa. Huyu mtu amenitawala. Lakini kama anatawala kwa lengo la kuleta faida, basi hata kama ni faida amewekwa pale. Mpaka mjumbe, yani mjumbe ndio kiongozi wa chini kabisa katika mfumo wa utawala hapa Tanzania. Hakuna mtu aliyeko chini yake. Lakini ana mtawala mwanaume wa pale mtaani. Lakini haiondoi ukweli kwamba yule mwanaume ndio mtawala wa ile nyumba ambayo dunia inamomonyoa na kuondosha. Tuwe macho ndugu zanguni. Tusikubaliane na kudanganywa. Mmeshachoka sana? Sichoke haraka. Tunasoma linaendelea na inakaribia kuisha. Anasema mtu ninapokuwa katika sehemu ambapo sina mamlaka ninanyamaa. Tena sio kunyamaza, tunanyamaa. Kunyamaa ni yani unanyamaza kweli kweli, ndio kunyamaa. Kwa sababu sina na anasema pia katika kanisa. Leo hii makanisani utakuta watu kuna mwingine anaita sijini lozi nani sijui nini. Anaongea unafikiri ni mbweha amepata kichaa. Mbweha amepata kichaa. Sio mapenzi ya Mungu. Anasema nataka wanyamaze na kama wakiwa na mijadala waende wakaifanyia huko kwao nyumbani ambapo wana uhuru na watu na wenza wao na wengine wao. Biblia inasema katika Petro wa kwanza 3:5 anasema hivi. Petro wa kwanza 3:5 unaweza ukafungua usifungue, mimi nitakufungulia. Niko naenda speed kidogo. Petro wa kwanza 3:5 anasema 3 kuanzia 3 mpaka 3 mpaka 5. Kujipamba kwenu Kusiwe kujipamba kwa nje, yani kusuka nywele na kujitia dhahabu na kuvalia mavazi, bali kuwe utu wa moyoni usionekana katika mapambo yasiyoharibika, yani roho ya upole na utulivu iliyo na thamani mbele za Mungu. Maana hivyo ndivyo walivyojipamba wanawake wakati wa zamani waliomtumainia Mungu na kuwatii waume zao. Hivi ngoja nikwambie. Mungu anasema mwanamke amtii mume wake, hajasema. Dunia inasema hivyo. Mwenye kukosea ni nani? Ni Mungu, ni dunia? Dunia. Wewe mwambie vile vile unajua kuna wanaume wengine unaweza kutamani. Huyu mwanaume ambaye anakuja na begi kuingia kwako sio mwanaume wa kibiblia. Kwa hiyo aweza kabisa akasema nimefika hapa, hii nyumba ya kwako na mimi nimeingia, alafu unitii. Inakuwa tayari imeshaharibika. Neno la Mungu linafanya kazi pale kweli ya Mungu inapokuwa imekamilika. Amen. Yeah. Hoja ya tatu nasema mwanamke atawalapo mwanaume wa kweli hakai labda ndani ya nyumba. Ngoja tuangalie. Tuende katika kitabu cha Mithali mlango wa nakaribia kumaliza. By the way, hili somo limekaa kwa uzito upande wa mwanamke, ukija litakuwepo upande wa mwanaume. Na mimi halinigusi, mimi linanifaa, haijalishi naongea habari za wanawake, naongea habari za wanaume, likiwa la wanaume naichanganya humo na mimi linanipiga. Mithali 21:19 nasema. Mithali 21:19. Ni afadhali kukaa katika nchi ya nyika kuliko na mwanamke mgomvi mchokozi. Wewe anapokuwa mwanamke mgomvi mchokozi ndio mwanamke ambaye sio mtawaliwa, ni mtawala huyo. Mkaidi huyu. Anasema huyu mwanaume analazimika kukimbilia nyikani. Yaani hata akiamua akasema kwamba naenda kuanza upya, naenda kutafuta maisha, anaondoka. Nishasikia kuna mtu nasikia anakuambia kuna mzee mmoja nisikia wa Kenya juzi juzi amesema aliondoka na miaka 37 akakimbia mji wake akaenda Uganda huko. Amerudi na miaka 99 kuzikwa. Maka alikuwa amebakiza miaka mingi. Ameondoka na 37 anarudi amekaa miaka karibu 60 na kitu au 50 na kitu. Ndio anageuza akiwa na miaka 99. Manake huyo alikimbilia nchi za nyika kwa sababu okay, na sababu nyingine zikatokea, we can't be sure, hatujui. Lakini sababu yake kubwa ndio hiyo. Ni afadhali kukaa katika nchi ya nyika kuliko na mwanamke mgomvi mchokozi asiyetawalika. Ili neno linapita juu yako au linaingia na inaweza kuna kitu unaweza kufanya. Naingia na kitu unaweza kufanya. Mimi nasema katika kitabu cha Mithali 21 tumetoka pale tuna 25, anasema mstari ule wa 24. 24 anasema hivi. Ni afadhali kukaa katika pembe ya darini kuliko katika nyumba pana pamoja na mwanamke mgomvi. Yeye ni mwanamke asiyetawalika. Yaani mara mia niende nikajibanze kama popo. Popo si wanakaa kule darini wanajificha huko, baadaye unakuta anapita pita tu juu. Unakuwa popo. Kama popo. Mwanamke ambaye anatawaliwa, mtawalika, ambayo sio kizazi cha leo au kipo lakini kinaishi au kinapungua. Huyu mume hata tamani kufanya nini? Kukimbia kukaa kama popo darini. Akakimbia hata chumba cha kulala anakaa kwenye anakaa store. Huko ndo udarini mfano wake. Ni lugha ya picha. Ninasema katika kitabu cha Nahumu. Hivyo vitabu ukisikia mtu kwanza kukitamka tu hajui kama kipo kwenye Biblia au la. Nahumu. Nahumu. Nahumu sasa kazi assignment tulio ni kuitafuta. Na mimi nitakusomea Nahumu 3:13 Biblia inasema. Nahumu 3:13 anasema. Hii ni kitabu kifupi tu. Zile wale manabii wadogo wanaitwa. Mstari wa 13 anasema tazama watu wako, watu Wako walio ndani yako ni wanawake. Anawasifia hawa watu. Malango ya nchi yako yamekuwa wazi kabisa mbele ya adui zako, moto utateketeza mapigo yako. Anasema yani nyumba mji wako huu inaonekana wanaume wamekimbilia dalini. Wengine wameenda huko nyikani hao. Yaani ni kama leo hii ukienda kwenye miji iliyo mingi utakuta nyumba hazina wakina baba. Ndio dominant. Kuna nchi hapa ya Kiafrika hapa jirani hapa. Nasikia mpango wao ni kupata robo tatu wanawake ndio wao watawala katika kila kitu, ndio mpango. Ndio na wanasifiwa na wazungu kweli kweli. Robo tatu. Tukienda bungeni vitu vya uwakilishi hapa ngoja nikwambie tunachoongea ni neno la Mungu, tuongei mambo ya siasa. Siasa zinakuja kama mfano. Na ni za huko huko. Hem, tuende katika vipengele vya mfano. Kwa hiyo tunaona pia kwamba mwanamke anapokuwa hatawaliki au ndo mtawala inamsababisha mwanaume kufanya nini? Kupisha na kujibanza somewhere. Hoja nne ya pili kutoka mwisho ya nne, madhara ya kuharibika familia kwa sababu ya hii hali hii ya mwanamke asiyotawalika na mwanaume ambaye hakai. Madhara yake yanaipata jamii yo na watu wote. Yaani hakuna uwezo kusema kwamba hawa sasa ni zamu yetu. Si tuko majority. Tundo na asilimia 75 ndio nini? Hapana, hilo kundi nalo linapigwa vile vile, madhara yake yanalingana. Wote kabisa. Wote kabisa. Wote kabisa tukubaliane kabisa. Hem, tuende katika kitabu cha tuko kwenye Mithali. Mithali 30 Biblia inasema. Mithali 30 niko nakaribia kumaliza. Nitakusomea haraka haraka. 30:11 nasema hivi. Kuna kizazi cha watu wamlaanio baba yao wala hawambariki mama yao. Unaweza kusema mstari umeingiaje? Na inaonyesha kwamba kunazaliwa kizazi kisichokuwa, wewe mwambie mtoto yote ambaye amekosa, okay, kama wamekufa ni mapenzi ya Mungu. Lakini wameenda wameishi dunia. Unazalisha mitoto mishoga ambayo haina uwezo, hailelewi na baba, haina nini. Madhara yake ni kizazi chenye kumlaani mama yao, kumlaani baba yao na kumlaani na hawambariki mama yao. Kunazaliwa kizazi kibaya. Hebu niulize, hiki kizazi kinachotokana na taraka, unataka kuniambia ndio kizazi kizuri kitakuja kuwasaidia? No, hakiwezi. Ndio matokeo ya kwanza. Oh, huyu anaongea vibaya. Sio vizuri sana. Labda. Anasema tuko kwenye Mithali 30, Mithali 29 Biblia inasema hivi. Fimbo na maonyo hutia hekima, bali mwana aliyeachiliwa humwaibisha mamae. Mwanamke asiyetawaliwa ambaye anakaa peke yake atakuwa na mtoto asiyelelewa, asiye na hofu ya baba, atakachofanya hatimaye ni kumwaibisha. Anaweza kumletea mimba ya utotoni, anaweza kumletea ushoga kama ni kijana, anaweza kumletea ujamba, anaweza kumletea akawa liteja. Hivi suppose una vijana watatu mateja na mabinti wawili makahaba. Lakini una magari. We mama umefurahi, umefanikiwa sana. Unaaibika. Madhara yake ni mabaya. Na nimesikia maneno. Somo limekuwa gumu kidogo eh? Ni la kweli. Ni la kweli kabisa. Soma katika kitabu cha Marko, huu mstari nishausoma, ngoja niusome tena. Ah, hapana, huu Marko sijaisoma. Ngoja niisome. Marko 3:12 Biblia inasema, sikiza kizazi kinachozaliwa madhara yanayotokea. By the way, Mungu amemleta baba na mama hawa wawili, huyu mke, huyu mume, ili kusudi watengeneze dunia inayofuata baada yao. Iweze kuwahudumia na iweze kumtumikia Mungu na iweze kuendeleza jamii na mataifa.
Marko 13 Biblia inasema hivi. 13:12 anasema, na ndugu atamsaliti ndugu yake ili auawe, na baba atamsaliti mtoto, na watoto wataondoka juu ya wazazi wao na kuwaua na kuwafisha. Leo hii kusikia litoto ambalo limeenda likarudi nyumbani kwenda likaua wazazi au likaua yote ile ili kusudi lichukue mali, sio kitu cha ajabu sana. Ndiyo sio? Madhara yake yalitokana na matukio yaliyotokea, yani matokeo ya mambo ya awali yaliyotangulia. Ni kizazi kilichotangulia kilichokuwa ambacho hakiko sawa. Hakikuwa na malezi. Hakikuwa na baba wa kulea upande wake na mama wa kulea upande wake. Nani mwenye kusikia maneno? Luka 23:31. Sitafungua hapo, ni mstari maarufu sana. Yesu alikuwa msalabani, umemlemea wale wanawake akina Yohana na nani wakaanza kumlilia akina wengi wengi wale. Akawaambia, enyi wanawake wa Yerusalemu, msinililie mimi, bali jililieni ninyi na watoto wenu. Kwa sababu nyakati zinakuja ambazo watasema heri matiti yasiyonyonyesha na tumbo lisiyozaa na matiti yasiyonyonyesha. Anasema iwapo amefanya hivi kwa mti mbichi, je itakuwaje katika mti mkavu? Iwapo amenisaliti wakaniua mimi niliyekuwa mtu wao na mlezi wao, Mungu wao, kiongozi wao, mkombozi wao, anataka kuamini kwamba anakuja anza kupambana na kizazi chenu. Watoto mtakao walea, mwalee. Uwezekano wa kuwageuka utakuwa mkubwa. Kama walivyonigeuka mimi. Kwani watu waliomuua Yesu walikuwa ni watoto wa binadamu wa Yerusalemu pale? Yesu anasema msinilie mimi, mimi nishamaliza la kwangu. Aliyobaki ni lenu. Msinililie. Mimi nasema katika okay, tuende kwenye kipengele. Kipengele cha mwisho, huwezi kumpinga Bwana, kupinga mpango wa Mungu kabaki salama. It's impossible. Jamii haiwezi. Leo hii unaweza kusema ni la wote, kifo cha wote si harusi, maana methali ni kweli ni harusi, lakini kila mtu atavuna kipande chake. Hatuwezi tukampinga Mungu, tukatoa mfumo wa kimungu, tukaweka wa kidunia, tukabaki salama. By the way, ndio sababu kutakuja na dhiki kuu, hilo ni somo jingine, lakini ngoja nikusomee mistari miwili tu nikiwa katika kufunga. Luka, tulikuwa kwenye Luka 23, rudi nyuma kidogo, mimi nitakusomea Luka 19:27 anasema hivi. Luka 19:27 anasema hivi. Biblia inasema hivi. Luka 19:27 anasema, tena wale ndugu zangu, wale adui zangu wasiotaka ni watawale, waleteni hapa muwachinje mbele yangu. Yesu anasema mimi nimeweka mfumo, nimeweka utawala, lakini unapinduliwa. Anasema nitakapokuja, au huwezi kujua ni wakati gani, kwa sababu Mungu anafanya kazi wakati huo. Anasema nitawataka wale watu wapinzani wangu. Wewe ngombe leo hii dunia ni wapinzani wa makanisa, ni wapinzani wa kweli ya Mungu. Ndio sio? Anasema nitawataka waletwe mbele yangu, wachinjwe mmoja mmoja mbele yangu nilikuwa naona. Aliyesema ni Yesu Kristo. Mahubiri makali, huyu mtu wa wapi? Mbaya. Ni mbaya sana ngapi jamani? Kuna kitu ambacho nimesoma cha kwangu mwenyewe. Mbaya ni Yesu basi kama ukiona kuna ubaya. Lakini mimi nafikiri ni onyo. Tusipingane na maneno. Mungu anasema asipo ataleta vita, njaa na magonjwa. Watu wanaanza kuchinjana. Hebu niulize, mataifa ambayo watu wamechinjana ni kwa sababu kulikuwa kuna uwepo wa Mungu? Yako machache kwani duniani? Wewe niambie. Na methali ya Kiswahili nasema, ya Kiingereza nasema what goes around comes around. Kitu unachosikia kinatembea huko kwingine kitatembea kwako siku na wakati fulani. Tuwezi tukamdharau Mungu na kupinga mipango yake tukaendelea kutulia salama. Mstari wa mwisho kabisa pia nasema katika kitabu cha Mathayo mlango ule wa 44 ule wa mwisho. Nasema Mathayo 21:44 Biblia inasema. Mathayo 21:44 nitakuwa nimemaliza. Nasema hivi. Sema naye tuanzie 42 nasema Yesu akawaambia, hamkupata kusoma katika maandiko jiwe walilolikataa waashi hilo limekuwa jiwe kuu la pembeni? Anaongelea habari ya jiwe ndio Yesu Kristo. Neno hili limetoka kwa Bwana nalo ni ajabu kwetu, ni ajabu petu. Swali hilo. Kwa sababu hiyo nawaambia ufalme wa Mungu utaondolewa kwenu. Nitakuja kueleza kwa nini nimesoma hii mstari. Nao watapewa taifa lingine lenye kuzaa matunda yake. Naye aangukae juu ya jiwe hilo atavunjika vunjika, na yeyote ambaye litamwangukia litamsaga tikitiki. Anataka kusema huu mstari application yake moja kwa moja sio hii hoja. Eleweka, alikuwa anaongelea na kuondosha taifa la Waisraeli na kuweka taifa la Wakristo wa dunia nzima. Lakini huo mstari huo huo unatumika vile vile. Unaweza kutumika katika mazingira kwamba mtu yeyote ambaye anataka kupingana na mipango ya jiwe la Yesu Kristo anakuwa kama anatafuta matatizo nalo. Ndio sio? Awe ni Myahudi, awe ni Mkristo. Anaweza kujikuta amejikwaa akaliangukia. Ukikaa ukaanguka kwenye jiwe kubwa unabaki mifupa mizima. Ina crack, ina fracture. Lakini akasema ikitokea sasa ukawa umeenda vibaya zaidi ndio likakuangukia lenyewe. Huyo ni Yesu Kristo. Wewe kwambie Yesu Kristo hakuokoa sikuangukie. Anasema Biblia ni jiwe zito litanisaga au litakusaga, litamsaga mwanadamu vipande tikitiki. Ndio maneno ya Mungu. Nataka kusema kwamba tunapopishana na kauli ya Kristo ndiko kuanguka juu ya jiwe au kuanguka lile jiwe. Na kwa hakika huu mstari kwa mtu anayesoma Biblia vizuri anaweza kusema hauja apply, haujahusika moja kwa moja, lakini umehusika. Hii ni maana ya pili ya huu mstari. Kijayo kwa neema ya Mungu tutajifunza sehemu ya pili upande wa mwanaume nyoronyoro. Tukatumia hilo neno lege lege. Wewe nayo sio mapenzi ya Mungu. Tena ndo matatizo yalipoanzia. Tutakuwa tumesha hapa. Bwana Mungu mbinguni nakushukuru kwa neema zako. Kwa maneno haya Mungu, kama kuna wakusikia wasikie. Na kama kuna watakaosikia Mungu wasikie, ndio maombi yetu, lakini wajua yote Mungu. Tunakushukuru, tuomba utangulie katika njia zetu. Tukuze neno jina lako Baba. Katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Tunapokea yote. Amen.